Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hello.
Halo?
Habari yako?
Salama salama, kwema?
Kwema tu, vipi hali?
Salama kabisa, naendelea vizuri, sijui.
Safi kabisa, tunamshukuru Mungu. Naitwa Hasani natokea Global TV.
Naam, bwana Hasani, karibu.
Asante. Tulipata taarifa kuhusiana na mtumbwi ambao upinduliwa na kiboko kwa maeneo ya Mloka, na nyinyi kama wahusika mliweza kuchukua hatua gani kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanaondoa ile taharuki na kuweza kuendelea na maisha yao ya kawaida?
Ndio. Aha, sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa majina naitwa Nicodemus Mumbia, ni afisa wa wanyamapori halmashauri ya wilaya ya Rufiji.
Ndio.
Kwanza taarifa tulipata tarehe 19 jioni, na chanzo cha taarifa tulipata kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini vivyo tuliweza kupata taarifa kutoka uongozi wa vijiji, nikiwa na maana mwenyekiti pamoja na uongozi mwingine wa utendaji. Baada ya kuipokea taarifa hiyo mida saa 1 jioni tarehe 19, tarehe 20 alfajiri tukawa tumefika eneo la tukio, na taarifa tulikuta kule ni kwamba ni kiboko ameweza kupindua mtumbwi, na kwa wakati ule wakawa wanasema kwamba idadi ya watu 4 wameweza kufariki, lakini nadhani taarifa hizo zitathibitishwa zaidi na vyombo vinavyopaswa kusema kwamba ni watu wangapi. Lakini kwa upande wetu wa sisi tunaoshughulika na masuala ya wanyamapori kwa wilaya Rufiji, ni kwetu kufika eneo la tukio na kuweza kuona wanyama hao wako eneo hilo. Kwa sasa tunavyojua wa mto Rufiji ni sehemu ambayo ni makazi ya baadhi ya wanyama, nikiwa na maana ya viboko na mamba, na eneo lile ambayo mtumbwi ulipinduliwa ni sehemu ambayo wananchi wanatumia kuvuka kutoka ng'ambo ya kijiji kwenda mashambani. Kwa hiyo wakati wanapinduliwa huo mtumbwi, wanatoka mashambani mida ya jioni, wanarejea katika makazi, nikiwa na maana ya kijijini, kijiji cha Mloka. Kwa hiyo mtumbwi huo baada ya kupinduliwa na kikosi kufika pale, kikosi kilianza doria mida saa 12 kasoro dakika 5, nikiwa na maana saa 11 dakika 55 asubuhi mpaka saa 1 na dakika 51. Kikosi askari tuweza kufanikiwa kuweza kumuondoa kiboko huyo. Na kiboko alikuwa ni wengi, lakini huyo mmoja ambaye alikuwa anasumbua ilikuwa ni kiboko. Baada ya kufika pale, ukichukua mtumbwi kwa kama unataka kuvuka, anaufuata mtumbwi kwa hasira na kutaka kupindua mtumbwi. Tofauti na wale wengine wanaondoka wanakaa pembeni, yule alikuwa ni mmoja ambaye anaufuata mtumbwi kabisa kwa nia ya kuweza kupindua mtumbwi. Baada ya kufanya zoezi la kuweza kumtambua kiboko huyo, anaweza kutambuliwa vile vile na ndiye kiboko aliyouawa mida hiyo mida saa 1 na dakika 51. Na zoezi la kitengo cha wanyamapori ni kwamba moja kati ya shughuli ni kuhakikisha kwamba matukio kama haya ya wanyama wakali vile vile na wanyama waharibifu wa mazao na mali nyingine za wananchi kudhibitiwa. Na zoezi hili huwa ni endelevu, sio kwamba ni mazoezi ambayo yanafanyika kwa matukio. Mazoezi ambayo yanafanyika pia kwa mamba, vile vile kwa wanyama kama tembo wanapoingia katika maeneo ya wananchi, ni shughuli ambazo ni za kila siku. Kwa hiyo taharuki ile ya wananchi tuweza kufika tulishirikiana pamoja na wananchi, tunaweza kutupa ushirikiano ambao ni mzuri, kwa sababu wakati wa kuweza kumtafuta kiboko yule, tofauti na kutumia doria, kutumia boti zetu za uhifadhi za shirika la hifadhi ya taifa TANAPA iliyoko karibu, nikiwa na maana ya hifadhi ya taifa ya Nyerere, tuliweza kutumia pia mitumbwi ya wananchi, kwa sababu yule boko alikuwa anapenda kufukuza ile mitumbwi ile ya wananchi. Tumia boti ile kwetu sisi wa hifadhi, nadhani unajua ni zile boti zenye mashine, kwa hiyo zikipiga kelele mnyama yule anaenda pembeni. Tofauti na hapo wananchi ni kwamba wanatumia mitumbwi ambayo ndio boko anaifukuza na kutaka kuipindua. Lakini kwa ushauri ambao tunaweza kutoa kama kitengo cha wanyamapori, kijiji kile kina boti, basi waweze kutumia boti zile walizopewa kwa ajili ya kuvuka na kuweza kuachana na ile mitumbwi ambayo wanaitumia, kama vile vijiji vya wenzao wa pembeni Mwaseni na vijiji vingine wanatumia boti tofauti na ile mitumbwi ambayo wao binafsi wanaitumia kwa sasa hivi. Kwa hiyo taharuki ile mnyama yule tuweza kuiondoa mpaka sasa hali ni shwari, wananchi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, wanavuka, lakini kiboko yule alikuwa anasumbua na kuzua taharuki, tumeshamuondoa. Nadhani hiyo ni kwa kifupi.
Habari ya tukio ile nilipigiwa simu nikiwa nyumbani.
Ananiambia mtoni imetokea ajali. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, kwa sababu boti yangu naikaga na akiba kidogo mafuta kama lita 2 naacha. Kwa hiyo nikakimbia mbio na miguu mpaka kule. Nikafungua boti nikawasha nikakimbilia huko katika tukio. Na kufika katika tukio hapa nikakuta watu wengine washaokolewa. Sasa mimi nikakuta mtumbwi unapinduka pinduka unakuja huku. Kwa hiyo mimi nikatoka kule nikaja mwisho huku maeneo haya hapo katikati. Nikapindua boti nikawa naangalia. Kwa hiyo bahati nzuri nikapata vijana wawili. Nikamwambia pandeni katika boti, nikawa nao. Kwa hiyo tunatembea tembea ndio tunakuta ile mili inapinduka. Tukaenda tukafuata tukapata mwili wa kwanza tukapandisha katika boti. Tukakaa tukatembea tena kama tunaenda ng'ambo tukapata mwili wa pili tukaweka katika boti. Kwa hiyo pale tukatembea tembea hatujaona tena mwili mwingine, tukabidi tutoke pale tupeleke kule. Wakachukuliwa, nikaongezewa mafuta nikaja nikatafuta tena.
Tuwashughulikie kama ambavyo nimeshawapa maelekezo, ili watu wetu waendelee kuwa salama, kwa sababu sisi watu wetu ndio kipaumbele namba moja. Wale wenye changamoto tuwashughulikie, na kama kuna namna ya kuweza kuwasogeza, kuwahamisha waboko hapa ambapo ndugu zetu wanavukia, ifanyike hivyo. Sasa niombe wananchi wenzangu hapa tushirikiane kwenye hayo, sawa, kwa kutoa taarifa, lakini pia tusiache watoto wanavuka peke yao. Tuwe tunaongozana tukiwa na watu wazima ili kuweza kuwasaidia. Tumeona vizuri eh?
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.